Gilly Bonny Online TV.
Jimbo la Mlalo. Leo ni takriban sasa miaka 37 tangu tumempoteza waziri wetu mkuu hayati Edward Moringe Sokoine. Kwa kweli tunamkumbuka kwa mengi, na nadhani hayati Magufuli, kwa wale ambao hawamfahamu hayati Edward Moringe Sokoine, hayati Magufuli ndiyo haswa alikuwa kama alivyokuwa Edward Moringe Sokoine. Alikuwa ni waziri mkuu mchapakazi sana ambaye amekuwa waziri mkuu katika kipindi ambacho taifa letu lilikuwa limepitia katika kipindi kigumu baada ya vita ya dhidi ya Induli Idi Amin, vita ya Kagera. Lakini amelipitisha taifa katika kipindi hicho kwa kupitia kauli mbiu mbalimbali na kuhakikisha kwamba taifa letu limebaki kuwa imara. Sasa ni miaka 37, tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kumhifadhi mahali pema peponi, lakini pia tunawaomba sasa Watanzania tuzisome historia za wapiganaji wetu hawa ambao wameshiriki na wametoa mchango mkubwa kwa nchi yetu. Na siku yao yake hii pia ni muhimu sana tuwe na makongamano angalau ya kukumbuka mambo mema ambayo amelifanyia nchi yetu.
Anafariki, mimi nilikuwa mdogo sana, lakini nimekuwa nikisimuliwa uwajibikaji wake na uzalendo wake wa taifa letu. Kwa hiyo hiyo inatosha kwa sisi wawakilishi wa wananchi, lakini hata Watanzania kumwenzi hayati Moringe Sokoine kwa uzalendo wake na uwajibikaji ambao kwa anaofanya kwa taifa letu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.